Naomba nitamke kwamba kama mtakumbuka tuliofanya uhakiki wa NGOs zote na sheria yetu ya NGOs namba 20 mwaka 2002 kama ilivyorekebishwa mwaka 2005 inazitaka NGOs zote kusajili chini ya sheria ya NGOs namba 24 na mwaka 2002. Na tulipofanya uhakiki, sawa, tuliwaelekeza kwamba zile zote ambazo zikusajili kwenye sheria zingine lazima zije zisajili kwenye sheria ya NGOs. Na nipende kuchukua fursa hii kuwahimiza. Sasa hivi tuko kwenye review ya sera na tuko mpaka kwenye review ya sheria. Lakini niwahimize kwamba kama kuna bado NGOs zingine zipo ambazo zimesajili BRELA, zimesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, zimesajiliwa kwa RITA kule KBWC, wafanye haraka sana waje kusajiliwa chini ya sheria ya NGOs kabla hatujaanza mchakato wetu wa kupitia NGOs moja baada ya nyingine. Tukikuta unafanya kazi ya NGOs na umesajiliwa kwenye sheria nyingine, tutawachukulia hatua na hatutawaacha. Niwahimize wajitahidi waje haraka sana kabla hatujaanza zoezi letu. Sera ya Taifa ya NGOs ni ya mwaka 2001. Mpaka sasa hivi ni kipindi kirefu sana na kuna mabadiliko mengi yametoka ya teknolojia na kila hali, pia na mabadiliko ya kimaendeleo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho tumefanya tathmini, tumeona kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaikabili sekta ya NGOs hapa nchini Tanzania. Na ikumbukwe kwamba wakati sheria inatungwa kulikuwa hakuna sheria mahususi ambayo ilikuwa ina ratibu na kusajili mashirika yasiyokuwa ya serikali hapa nchini. Lengo la sheria hii ya NGOs ilikuwa ni kuhakikisha kwamba NGOs zote ambazo zimesajiliwa kwenye sheria nyingine, sawa, ziweze kusajiliwa chini ya sheria moja. Ndio maana imeitwa sheria ya NGOs. Lakini kwa bahati mbaya wakati ule tulipopisha hii sheria tulisahau kuwahimiza zile sheria zingine ziweze kufanya mabadiliko katika sheria zao. Kwa hiyo kukaendelea bado kuwa na nafasi za kuendelea kusajili mashirika yenye malengo ya namna hiyo. Na kwa msingi hiyo katika utekelezaji wake kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana. Kwa sababu unakuta asasi imesajiliwa labda BRELA au mambo ya ndani, inapofanya kosa wao unajua ni NGO, lakini kumbe ukija kwangu mimi haipo. Kwa hiyo sasa ni kipindi mwafaka ambacho sasa tunafanya tathmini ili tuondoe migongano yote hii ya kisheria, tuondoe migongano yote ambayo inasababisha kwamba NGOs wafanye kazi wakiwa katika sheria tofauti. Uratibu uweze kuwa rahisi wa NGOs, hata viongozi wetu wajue kwamba asasi imefanya kosa na ni NGO, unajua huyu ni msajili wa NGOs. Na kuondoa, ukiangalia NGOs nyingi sana ambazo tunazo sisi, sawa, zinategemea sana wafadhili, sawa, lakini wana fursa ya kuweza kuwa wabunifu wakajiendesha. Hata mfadhili akikunyima pesa iweze kusurvive iendelee, lakini fursa hiyo hawaitumii. Kwa hiyo sasa hivi kwenye marekebisho ambayo tutafanya ya sasa hivi ya sera, tunapitia changamoto zote hizi. Ni kama unavyoona hivi leo tumewaitisha watu wa serikali ambao wanadili na masuala, wanafanya kwenye kazi zao, wanafanya kazi na NGOs. Tumewapitisha kwenye sheria yetu, kwenye sera na jinsi tunavyofanya kazi na nini, sawa, ili tupate changamoto gani wanazipata kule wanapodili na mashirika yasiyo ya serikali. Tumegundua kwamba kuna wengine wanapata mashirika hayo yanakwenda kwenye sekta zao, sawa, wanaingia nao mikataba, wanafanya kazi, lakini kumbe si mashirika ambayo yako halali, si mashirika ambayo yanaweza kufanya kazi nayo na serikali. Na unapoendelea mbele kuja kuingia kwenye matatizo, naulizwa mimi msajili wa NGOs. Kwa hiyo tunataka vitu kama hivi tuviondoe, na ndio maana leo tuko nao hapa, watupe mawazo, watoe tathmini yao wanapofanya kazi na NGOs na kuendaje, matatizo gani wanayopata, changamoto, tuone namna gani zitaingia kwenye sera, tupate sera ambayo mwishowe itakuwa ni nzuri zaidi kuondoa matatizo yote haya.
Tuna jukumu sisi kama wadau kisha kwamba mashirika haya yanatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa taratibu za nchi, lakini vile vile lazima tuhakikishe kwamba mashirika haya hayatekelezi vitendo vya kihalifu. Viko vingi sana, viko vingi mno. Mfano, mashirika haya yasiposimamiwa vizuri, kiweza kuwa kipenyo cha Masuala ya money laundering, mtu wa FIU yuko hapa, masuala ya terrorist financing na mengine chungu mzima. Kwa tunakaa hapa, focus yetu iwe kwenye kutazama whether sera tulionayo sasa hivi ina reflect hayo mambo yote. If not, tunapo review sasa tuhakikishe kwamba mambo muhimu yote yale yote.